Rudi kamwambia baba ukweli ulichotaka kumfanyia mama yangu. Nenda.
This is my way, my way, my way, my way, my way.
Mwalimu amenishangaza sana huyu. Tunafika hapa anakimbia. Kinachomkimbiza hatukijui. Labda mambo ya nani, mambo yao ya shule shule huko. Utakuta saizi hapo anawahi asembo. Si saa 2 mambo ya kuchelewa namba. Ndio wanawakamata sasa wanawatia bakora. So unawe sasa jiangalie. Kama tukifanikiwa ukianza shule, unatakiwa asubuhi saa 11 ushafika pale. Wanapenda kuchapa walimu, hizi mbio zote kwenda kuchapa watoto. Ukisikia asembo asembo ndio kuna ile mnajipanga mstari. Au la, kama sio asembo kuiwahi, mambo ya Mungu ibariki. Nitakufundisha Mungu ibariki jinsi inavyoimba. Inaimba Tanzania. Teacher. Mbona tumefika hapa ghafla umenunua pikipiki, huyo mwenzetu umeruka ukuta kama farasi. Shida nini?
Naona aibu kwa nilichotaka kumfanyia mke wako.
Unaona aibu kumfanyia mke wangu nini?
Nitaka kumbaka mke wako Martin, lakini kwa bahati nzuri mama Shudu akafika. Kwa zoezi hilo nikalisitisha kabisa.
Kumbe kweli unataka kumbaka mke wangu?
Naomba unisamehe Baba Donyo, naomba unisamehe sana.
Unafikiri ni kusameheka hilo? Wewe fala. Sameheka. Wewe unajifanya mjanja mwanangu. Mimi nagombana na mke wangu, najua kwamba na mambo anasingizia. Kumbe unafanya kweli?
Nisamehe, nisamehe.
Wewe sikiliza nikwambie. Sasa namalizana na wewe boya.
Na shamba mkulima we, acha jembe bwana shamba we.
Unajua nini mjusi? Maisha ndo kama haya. Kufanya kazi watu kwa pamoja kama hivi tunashirikiana kidogo hata inatia moyo. Si unaona eh? Yaani mtu teseka juani ili baadaye uende ukakae kivulini ukiwa ushapata nini? Nduruchu.
Na mimi nilichogundua wewe Mama Chiduo ni fighter. Unajua kuzitafuta. Na naomba kuanzia leo mimi niwe mwanafunzi wako first kabisa. Unifundishe jinsi gani vya kutafuta sasampa ili na mimi niwe nazo.
Kwanza sikiza nikwambie kitu mjusi. Unachotakiwa kuelewa kwenye hii dunia, pesa haitakiwi uizoee. Yaani usiijengee mazoea kabisa, kwa sababu itakufanya kuwa mental crazy.
Ndio ile sasa mbwa akikuzoea sana atakufuata mpaka chooni.
Unapopata pesa, jaribu kuset intelligence yako ili wewe ndo uipeleke pesa the way unavyotaka wewe, sio inavyotaka yenyewe. Ushanielewa? Maana pesa ina ushetani ndani yake usichokijua sasa.
Na mimi unavyosema kwamba pesa zina ushetani naamini, kwa sababu nikishakuwa na sasampa zangu, nikiingia zangu baa, nikanywa bia zangu mbili au kikali kidogo, basi pale kuna alo fulani vya big boss, nyamihela, bubenda inakuwa nayo pale. Naanza sasa, Juma mpe moja, Shukuru mpe moja, waiter hapa lete kreti, Hamade, najikuta pesa zote zimeisha. Na sio kwamba mimi nataka, hapana, yani tu najikuta kuta zimeisha. Na pale sasa nikishaanza mambo hayo, siondoki mpaka ziishe.
Hapo sasa ni kukosa nidhamu ya pesa. Kwa sababu hata maandiko yanatuambia kwamba lazima mtu uwe na akiba. Wewe unabeba hela yote unaenda nayo baa, unategemea nini?
Na ukweli kabisa Mama Chiduo, mimi nidhamu na pesa sina. Sasa wewe ndo maana mimi nimekuomba, inatakiwa mimi unifundishe jinsi gani vya kutafuta pesa ili niwe na nidhamu nazo. Na wewe sasa ukishaanza kunifundisha pale, hata kukiwa asubuhi kuna swala la pesa, nikurupushe. Naambia hoya hoya, kumekucha, kumkucha, kumkucha, usikia kumkucha, kumekucha, amka ukatafute pesa. Nimwagie hata maji ya baridi, nipige na zile shoti, tik, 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 nistuke ili nikazitafute. Wewe bingwa nakukubali.
Sawa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Mkwa wangu. Mama.
Sasa na wewe unakaaje na simu mpaka inakata jamani? Si nimekupa hapo upokee.
Ni furaha tu mama. Anapiga tena huyo, ilikuwa ni furaha tu.
Ah.
Meza.
Subiri. Ukae kimya na uache mbwembwe.
Ana jiandae vizuri, anaweza akakuona sasa. Ndio umekaa hivyo lafu.
Apokee sasa.
Hello Tajiri Mustikan.
Hello Tajiri Mustika.
Vipi babako, mbona ana hasira?
Baba kapata fomu, ila kilichomkuta mwalimu cha mtema kuni.
Hebu nihadisie, kimemkuta nini?
Mwalimu kabondwa na baba. Kwa nini akufanyia kitendo ambacho sio?
Maskini mume wangu. Yaani inamaanisha ameshaanza kunielewa eh? Yaani amekuwa upande wangu eh? Asante Mungu.
Pole mama.
Asante mwanangu. Bora alivyobondwa. Nimefurahishwa na hicho kitu.
Mimi mwenyewe pia nimefurahi.
Nyumba yetu inakuwa na amani eh?
This is my way, my way, my way, my way, my way.
Mimi nikushukuru sana kwa sababu kupata tenda kama hii au deal kama hii kwangu ni kama bahati kubwa sana. Na obvious shukrani nyingi sana zifike kwako, lakini pia ziende pia kwa mkurugenzi pale ofisini. Kwa kweli niseme asante sana.
Usijali, mbona kawaida. Na huu ni mwanzo, tuna vingi sana kwa sababu bado tunatanua soko. So we jitahidi tu uwe na wakulima wengi, maana itatokea siku dili kubwa zaidi.
Wow. I say, kiukweli umekuwa ni mtu wa kunipa nguvu sana. Yaani unanipa hamasa ya kupambana zaidi na zaidi. Na mimi nikuahidi tu, hakuna kitakachoharibika. Kwa sababu bado unaendelea kuni-inspire zaidi niendelee kuwekeza nguvu, roho na mwili. Kwa hiyo tuko pamoja sana katika hilo.
Inabidi uwe busy kweli. Maana si unaniona kama mimi hapa. Kuna wakati huwa silali kabisa. Natafuta pesa tu muda wote.
Okay. Sasa ukisema kwamba muda mwingi unakuwa unatingwa, hata unakosa muda wa kupumzika na hata unakosa muda pia wa kulala. Na hapo nyumbani inakuwaje kuhusu shemeji yetu? Si mtakuwa mnagombana nyie kila siku eh? Eh? Au sio mkali yeye?
Mie sina mume na wala sijabahatika kuwa na mtoto. Ni kumwomba Mungu tu na kutafuta pesa basi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umri huo wewe bado hujaolewa?
Yes.
This is my way, my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way. Njia yangu.
Hatimaye mtoto wetu kaenda shule jamani.
Kwa kweli maana ilikuwa ikaeka.
Nimefurahishwa na hili jambo kabisa yani.
Mke wangu, najua nimekukosea sana, maana mara kwanza nilikuwa sijui kitu chochote kinachoendelea. Nashukuru Mungu, mwalimu alinithibitishia mwenyewe. Kwa hiyo najutia sana muda wote nikiwa nikikumind. Naomba unisamehe sana.
Mbona mimi nimeshakusamea mume wangu, wala usijali.
Wow.
Kikubwa umeshaelewa mwenyewe na umeshaniamini mimi, hautaamini tena watu, maana Mwalimu Siringo mwenyewe ndio kakuhakikishia kama alikuwa anafanya ile tukio. Na nashukuru mpaka sasa hivi tunavyoongea, Mwalimu Siringo alikuwa ananipa heshima sana.
Anakuwa ananiheshimu.
Ndio vile mama anakwenda bien. Ezana ngai. Mimi niseme pia asante kwa kunisamehe mke wangu. Lakini na swali nataka nikuulize. Unaweza ukaniambia Donyo ni mtoto wa aina gani?
Yaani najiuliza sijui nifanyeje kwa the way ninavyoona moyo wangu ulivyo. Ugoga kidogo. Na wewe hautaki.
Anataka.
Nastaki tumfukuze.
Wakati wa Mungu unanena. Mimi sijui nisemeje jamani. Mungu akitaka kukupa kuandikie barua, hakupi taarifa. Leo hii mimi Mama Chiduo wakwenda kupata mkataba kwa sababu ya mboga mboga. Sitaki hata kuamini. Sitaki kabisa kuamini Mungu wangu. Sasa sikiliza. Kwa sasa hivi wanataka tuwapelekee kila wiki idadi ya mboga wanaoitaka wao. Kwa sababu tuna uhakika wa pesa sio chini ya 400,000. Eti nina uhakika wa pesa sio chini ya 400,000.
Si wote lakini.
Na nani? Nitakuzalisha plaza.
Yaani hapo Mama Chiduo mimi naweza nikasema tayari umeshakuwa mfanyabiashara mkubwa. Hapo serikali inakutegemea, tukija kimtaani mtaani tunasema tayari wewe umeshavuka. Na hapo sasa inabidi utafutiwe nyumba ya kijani fulani hivi.
Inaitwa greenhouse.
Naijua.
Kwa sababu achana na huyu, anajua nini? Huyu kila kitu mpaka nimfundishe mimi. Kwa hiyo simfatize.
Sasa ndugu yangu wewe nyumba ya kijani wewe umekwambia Yanga. Huko sasa kuingia mambo ya familia huko.
Mjusi, labda hujanielewa. Mimi nazungumzia maisha, ujue sizungumzii utimu. Hii ni life baba.
Jamani, basi tuyaite Mama Lady House kwa sababu mule ndani si tunalima lima nyanya nyanya, mambo ya nyanya si nyekundu nyekundu zile, mambo yani ya usimbazi usimbazi.
Musti, tumekupa tenda ili ujue kabisa kwamba tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo inabidi umuoe yule mwanamke aliyekupa hiyo kazi.
Ni sawa, chochote naweza kukifanya, lakini kila nikimtazama yule mwanamke anaonekana anahusudu sana kazi kuliko kila kitu. Nitawezaje kufanikisha hilo?
Musti, kaa ukijua Musti, utakapomuoa huyo mwanamke utajiri wako utazidi kuongezeka.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo.
Inabidi ufanye hivyo.
Tuachane na hayo yote. Turudi sasa hapa kwenye hili lilotuweka hapa, hili la mkataba. Huu mkataba bwana umekuja na maneno ya Kiingereza. Na nikijicheki mimi mwenzangu, Kiingereza changu cha ugoko. Kwa upande wangu wa kulia huku nikicheki ndo kabisa tunafagia. Hapa kidogo kukutegemea ni wewe Uzoma, na kuona kidogo ndo mjanja mjanja.
Yaani hapa Mama Chiduo umekutana na halijui na mwenzie haliwezi. Kitu ambacho haujakielewa vizuri, mimi Kiingereza nilikuwa najua kipindi hicho, lakini ila kwa bahati mbaya nilikuja nikaumwa mimi. Niliumwa homa moja kali sana, likanipelekea mpaka nikasahau kila kitu. Na kitu ambacho kimekuja kutibua zaidi ni haya malaria. Malaria hivyo nigonga tu, hayo ndo akaflasha Kiingereza chote, nikaenda nikakitapika baharini. Kwa hapa nilipo mweupe.
Sasa mimi nadhani hapo Mama Chiduo sema tu unapendaga kunipinga kunipinga. Kwa mimi ninachokiona hapo ni swala simple kabisa. Tukamoke. Tukishamoka pale Kiingereza lazima kije. Yaani hata wewe Mama Chiduo leo unaweza ukajaribu kidogo alafu uone, yani tunaweka pale mkataba tunasoma wote kwa pamoja. Ukishalewa Kiingereza kinakuja yenyewe, sema Kiingereza chenyewe mpaka nile, yani pale unajua yani Kiingereza.
Yaani hapo nilipo linawaza pombe tu.
Lakini Mama Chiduo, mimi nafikiri ungemsikiliza tu ndugu yangu. Huyu tayari kashavuka, anaona mbali. Kavuka huyu. Ungemsikiliza tu kamoka kidogo.
Umekataa kabisa kuniambia kuhusu Donyo.
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Lile tukio lililotokea siku ile. Kila nikijaribu kuamini kuwa ni ndoto inakataa.
Katika maisha yetu umeshawahi kuona tukio kama lile?
Ndo first lady naona. Yaani siku ya kwanza.
Sasa basi, ni kwa sababu ulitaka kunipiga na ndio maana uliona tukio kama hilo. Na kwa ulinzi wa Donyo, hutokuja hata siku moja kushika mwili wangu na kufanya unavyotaka wewe, sembuse tukio la kunipiga.
Kuna nini kimejificha ndani yake?
Naomba siku ya Jumanne akiwa ameenda shule, nitakuhadisia stori nzuri ya kuhusu Donyo, kwa sababu we ndio baba yake, inabidi umjue Donyo vizuri.
This is my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way.
Hmm?
Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Lakini katika haya maisha bwana Mjusi, wewe ni familia yangu.
Aswa.
Ila sisi binadamu tulivyo, hatutaki kila siku tukerwe. Tunapenda kila siku tuishi kwa furaha. Kwa hiyo siku ukija ukinikwaza, basi mimi nitakuchukia maisha yako yote, kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana hata vidole hivi havilingani. Unajua kwa nini nimeyazungumza hayo? Nimeyazungumza hayo kwa sababu ya Mama Chiduo. Mama Chiduo sio kama hapendi wewe unywe pombe. Anapenda sana, ila kuna muda mwingine anakuona kabisa wewe hujavuka. Ukinywa pombe unamkwaza. Na ndio maana kuna muda anakuambia wewe bwana, ukinywa pombe unakuwa chizi au una akili. Mnagombana kila kukicha. Kwa hiyo pointi yangu mimi ni kwamba katika ule mkataba ambao ametusainisha pale, ametusainisha kweli. Ametuambia tukausomee. Ametuambia kwamba tukaunywe pombe ili wewe ukaongee Kiingereza na mimi.
Sasa sikiliza kwanza ndugu yangu. Ukisema kwamba mimi nikilewa sometime nakuwa crazy boy unanikosea. Na we mwenyewe ulishaniambia na tukakaa tukashauriana kwamba pombe ni bora kuliko kitu chochote. Unapingana na hilo?
Sipingani na hilo, lakini sasa kila mtu ana kichwa chake.
Achana nayo sasa. Na mimi kitu kingine ambacho nimekijua, ule mkataba ni big. Na ndio maana Mama Chiduo akasema tokeni hapa, nendeni mkalewe, mumoke, muwake, muwe soft and clearly. Kwa sababu ule mkataba una hela. Katuambia nendeni mkanywe, mumoke, mulewe. Ujue ule mkataba una maana. Na ule ni mkataba mkubwa sana. Sasa kwenye Kiingereza wewe mimi kidogo nilikimbia kimbia umande.
Mimi najua hapa zishapanda kichwani. Kama nikikuuliza, nikikuambia kitu, nikiangalia ule mkataba unavyosema, kwa mfano I have nothing to say, hiyo ijui.
Kuna this is building from now kwa hapa juu.
Achana hiyo. Hiyo I have nothing unajua maana yake? Yaani mkataba ulionyooka. Mimi nataka tujikumbushe kaka, tusije tukatoa boko kule. Kumbuka tumepewa dhamana na Mama Chiduo.
Ai kweli. Ndio.
Ndo nakuelekeza. Maana I have nothing to say ni mkataba wa gharama.
Kweli.
Kwa hiyo tukifika pale tunaongea ngeli kama vile hatujasoma. Hatujasoma. Kama vile tumesoma.
Tumesoma. Sasa kwa pale juu ngoja nikwambie kitu moja. Kwa sababu mimi kipindi kile nasoma soma shule kidogo, nilikuwa nasoma zile verbs regular and pronouns. Kwa pale This is building from now about to see you from here and later.
Ah, wewe hujavuka.
Ah, ngoja nikwambie maana yake umesema ngoja sasa nikueleze, tulia basi.
Ah, wewe hujavuka. Ah, hujavuka.
Ah, ndo shida yako hiyo.
Unadanganya, hujavuka.
Naona sasa balaa lako.
Hujavuka baba.
Mimi nakuelekeza. Wewe hata shule yenyewe hujafika kabisa, umekimbia umande. Umeambiwa soma, oh mbona dada asomi ukakimbia. Mimi ndo nakuelekeza sasa. Is building from now, this is area now. Maana yake mkataba ni mkubwa wa sasa hivi, pesa nyingi. Give me money from here, see you about later from now. Kwamba hela hizi zinakuja sasa hivi mtumie vizuri.
Ah? Piga songi mwanangu, tutoke, piga songi.
Twende bam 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 bam.
Ah, una nyimbo yako ile ya Kimakonde sio Kimatumbi ile unaimbaga. Hata juzi nilikuwa unaimba kule mbele kule kwenye michicha kule.
Msanga ngongele.
Eh, tena hiyo.
Mama we nonda mkwa wangu.
Hapo najibuje hapo?
Lanyenze.
Mlanyenze twende.
Mama we nonda mkwa wangu.
Mlanyenze.
Mama we nonda mkwa wangu.
Mlanyenze.
Mama we nonda mkwa wangu. E mama we nonda mkwa wangu.
Mlanyenze.
E mama we nonda mkwa wangu.
Mlanyenze.
E mama we nonda mkwa wangu.
Mlanyenze. Ngoja kwanza, mlanyenze.
E mama we nonda mkwa wangu. E mama we nonda mkwa wangu.
Mlanyenze. Unaweka mguu hivi.
E mama we nonda mkwa wangu.
Mlanyenze.
Mama we nonda mkwa wangu. E mama we nonda mkwa wangu.
Mlanyenze.
E mama we nonda mkwa wangu.
Mlanyenze. Ngoja kwanza pombe kwanza.
Okay. Okay. Yaani hicho ndio kitu ambacho najua tu. Mtu akiniambia sijui nini naambia okay, don't stop. Don't stop bus. Don't. Okay, my dear. But is a company limited is a disproportion. Maisha magumu. Lakini kwa nini bosi Mungu kanipa majaribu kiasi hiki? Anajua kabisa kati ya mimi na mjusi hakuna yeyote aliyoenda hata darasa la tatu. Si majaribu haya, japo hela nzuri, lakini hapa nikiangalia mkataba unanipa amani. Nikiangalia zilipoandikwa humu, nitafanya namna yoyote ya kutaka kujua huu mkataba. Sasa kimfano ndo umeshakuwa mbunge, afu wabunge wanaruhusiwa kwenda mabungeni, ndo mjumbe sasa wa viti 10, unaambiwa mjumbe. Kipindi hicho sasa wajumbe labda wanaruhusiwa kuingia zao bungeni kwenda kutetea hoja za mtaani. Ndo wamechagua sasa mjumbe, hawajui kama mjumbe hajui kusoma Kiingereza. Naenda unaambiwa mjumbe tutolee hoja, unaanza oh this deflection, unaambiwa kaa chini. Wewe una hoja. Sema hapa kuna haja. Inabidi niwe naenda zangu banda la video nikaangalia movie zilizotafsiriwa kwa Kiswahili. Kwa sababu pale chini wanakuwa wanaandika maneno ya Kiingereza, wale wanaokuwa wanaongea Kiswahili pale juu wanaongea, pale chini kunaandikwa. Kimfano akianza kusema anakuja, sijui anakuja, pale panaandikwa is coming, is coming, is coming, na mimi kunachukua is coming, naangalia is coming, is coming, naunganisha matukio, is coming, the go, the go, is coming, the go, inaleta maana. Sema aibu mtu mzima kama mimi. Ila siku bosi Mo akija kujua mimi sijui kusoma Kiingereza, sijui atastopisha mikataba yenyewe.
I'm back home, Mama Chiduo, nimerudi.
This is my way, my way, my way. This is my way, my way, my way. This is my way, my way, my way. This is my way, my way. Njia yangu,